Karibu mwanafamilia wa Henge TV, na ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa. Asante.
Hii ni Henge TV, na kama bado hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Twende sambamba. Siku hii leo Young Africans wana mkutano mkuu katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere Posta, ambapo mkutano mkuu wa uchaguzi wa klabu hiyo unafanyika, na katika ugombea katika ngazi ya urais yupo Engineer Hersi Said ambaye yupo peke yake pale, ambapo anasubiriwa kuapishwa tu rasmi kuwa rais wa Young Africans. Lakini katika upande wa makamu mwenyekiti, makamu wa rais wa klabu kuna Suma Mwaitenda pamoja na Arafati. Hawa ndio tunasubiria kula zao hapa ili kuweza kujua nani amepita, na kuna wajumbe mbalimbali kutoka matawi mbalimbali wanaowakilisha Young Africans mikoa yote, nao watapigiwa kula kutoka hapa katika ukumbi huu wa Mwalimu Nyerere Posta. Na ukiangalia mpaka sasa Engineer Hersi Said amefanya mambo mengi akiwa na Young Africans. Tumeshuhudia mwaka jana aliahidi kutoa ubingwa lakini haikuwa rahisi, lakini mwaka huu amefanya hivyo na kuchukua mataji matatu kuanzia ngao ya jamii, ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la FA. Leo anakuwa rasmi rais wa klabu ya Young Africans. Atafanya mengi na bado anafanya sajili mbalimbali, ambapo tunasubiria utambulisho wa midfield ama kiungo mshambuliaji kutokea Burkina Faso ambaye alikuwa akikipiga ASEC Mimosas, Stephen Aziz Ki. Lakini pia tunasubiria Big Limana kutoka Burundi. Huyu ni kijana ambaye amecheza ligi ya nje, ligi ya England EPL akiwa na Newcastle na timu mbalimbali. Lakini pia tunasubiria beki mwingine ambaye anahusishwa na Young Africans, beki wa kushoto ambaye David Bryson na Yasini Mustafa itabidi wampishe. Beki huyu ni kisiki na ni beki ambaye ashawahi kucheza CAF Africa. Na hii ni Henge TV, tutazidi kukujuza mengi kuelekea uchaguzi huu, na tutakuwa tunakujuza mambo mengi yatakayojiri hapa katika ukumbi huu wa Mwalimu Nyerere Posta jijini Dar es Salaam.